Mwenge wa Uhuru umefika hapa Bwawani katika mradi wetu wa utawala bora, umepokea taarifa na umekagua mradi wetu. Mradi wetu wa utawala bora ni ujenzi wa ofisi ya kata yetu ya Bwawani ambayo imeanza kwa nguvu za wananchi wenyewe wa Bwawani na serikali imeleta fedha. Ujenzi kwa awamu ya kwanza umekamilika na upo katika umaliziaji, na ni asilimia chache ambazo zimebakia na fedha zipo, mafundi wanaendelea kumalizia. Kwa muda mfupi ujao ofisi yetu itakuwa imekamilika na wananchi wataanza kutumia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Arumeru, kipekee sana tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anaendelea kuboresha utawala bora, anaweka miundombinu mizuri katika utawala bora. Leo tunakuja kushuhudia ofisi ya kata hapa Bwawani ambayo inaelekea kukamilika na iko vizuri sana. Lakini pia tunawashukuru wananchi wote wa Bwawani ambao mmefanya kazi kubwa ya kushirikiana serikali katika kuijenga nchi yetu. Mmejichangisha fedha zenu, mmekuja kujenga ofisi. Ndio maana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan baada ya kuona uzalendo wenu, aye akagusa mkono wake akaleta fedha hapa ofisi ikamilike. Leo tunashuhudia ofisi yetu baada ya muda mfupi itaanza kung'ara na kumeremeta na mtaanza kutumia hapa. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia tunawashukuru viongozi kwa kazi kubwa ya kufanya wananchi hawa wakawa pamoja na serikali. Yaani nyinyi mnafanya kazi kubwa, Chama cha Mapinduzi, lakini pia serikali kwa ujumla, mmewaunganisha wananchi kuwa wamoja, kuungana, na hapa mnaenzi falsafa ya Mwenge wa Uhuru na mnaenzi ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu kwamba tuwe wamoja, tuungane. Ndio maana wananchi wameweza kuunganika hapa toka vitongoji na kata na vijiji mbalimbali, wote wako hapa kuja kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi. Tunawashukuru sana viongozi, endeleeni kuwaunganisha Watanzania, endeleeni kuwaweka pamoja, na leo tunashuhudia hapa wote wakifurahi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunawaomba wananchi waendelee kulinda amani na utulivu. Hii mikusanyiko mikubwa, wananchi kukutana mahali popote tunapokutana, tutakutana pale ambapo tutakuwa na amani na utulivu. Tusipokuwa na amani na utulivu, hatuwezi kukutana pahala popote. Hata hapa tusingeweza kukutana kama kungekuwa hakuna amani. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wana Arumeru, ndugu zangu wa Bwawani, kulinda sana amani na utulivu. Yote tunayoyahitaji yatakuja pale ambapo kutakuwa na amani na utulivu.